Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Jenista Mhagama oye! Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, kabla hujaanza ziara katika mkoa huu wa Ruvuma, nimepita katika majimbo yote. Nataka nikupe taarifa. Nilipofika hapa Peramiho, wananchi wa Peramiho wanampenda mbunge wao mpaka wanaumwa. Mheshimiwa Rais, haya sio mapenzi, haya ni mahaba, tena mahaba yenyewe ni uwe kwa Mheshimiwa Jenista Mhagama. Mheshimiwa Rais, pamoja na kazi kubwa ambayo umempa Mheshimiwa Mhagama ya kuhakikisha Watanzania wanapata afya iliyo bora, lakini mimi kama kiongozi kijana kuna mambo ambayo nimeyafunza kutoka kwa mheshimiwa mbunge wenu. Jambo la kwanza ambalo nimejifunza kwa dada yangu na mheshimiwa waziri wa afya, dada yangu Jenista Mhagama, hata uwe na cheo kikubwa namna gani, usisahau ulipotoka. Mheshimiwa Mhagama hajasahau alipotoka. Mheshimiwa Rais, tarehe 22 ya mwezi wa 4 21 katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Maji uliipa maelekezo mahususi. Ulisema ya kwamba wewe ni mama, asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hutaki kusikia, hutaki kuona, wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Na ukaenda mbali Mheshimiwa Rais, kanielekeza mimi waziri wa maji, nikizingua utanizingua. Mama Peramiho sijazingua. Mheshimiwa Rais, umetupa malengo ya kwamba asilimia kubwa wananchi wanaishi vijijini, ndipo kwenye changamoto kubwa sana ya maji. Hapa Peramiho katika ile asilimia 85 upatikanaji wa maji uliotupa hapa tuna asilimia 73. Lakini mheshimiwa mbunge dada yangu Jenista Mhagama alikuja kuomba mradi maalum wa kuhakikisha tunazifikia asilimia 85. Mradi wa Lipaya, Lipokela, Kizuka na Liweta wa zaidi ya bilioni 4. Mheshimiwa Rais, nimekwenda nimeona mradi na nimeweka jiwe la msingi, kulihitajika fedha, tumetoa milioni 300 na zikishasoma kwenye mfumo. Maelekezo kwa mkandarasi amalize kazi, wananchi wa Peramiho waendelee kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, tumepokea ombi maalum la Mheshimiwa mbunge pamoja na kazi kubwa ya kuhakikisha tunafikia asilimia 85. Vipo vijiji ambavyo wanatamani navyo viweze kupelekewa maji, kwa mfano Makwaya, Mbundu Waro, Mkenda na maeneo mengine ambayo naomba kwa ruhusa yako niyasome, na Mbendo, Morogoro, Litakwasi na Kawale, Uyahudini. Nataka nikwambie dadangu Jenista Mhagama na wana Peramiho, kama mlikuwa na mbunge mmoja, mbunge wa pili mimi hapa, kijana wenu, mtoto wenu Juma Aweso. Na nataka nikwambie dada yangu, ukisoma Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Tunakwenda kuchukua mtambo wa uchimbaji visima maeneo haya yote tuliyotaja, tunakwenda kuchimba visima na watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mwisho, ndugu zangu wana Peramiho, nataka niwaambie kuna tofauti kubwa ya mtu aliyefanya kazi na mtu asiyefanya kazi. Maandiko yanasema katika kila kazi kuna faida, maneno matupu huleta hasara. Mheshimiwa Rais, kama nilivyoeleza, nimepita majimbo yote. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Ruvuma, Ruvuma inavuma kwa miradi ya maendeleo iliyofanywa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, kazi ambayo uliyoifanya nchi nzima na hapa Ruvuma inaonekana kwa macho. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Peramiho, rais aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan hapatikani kila mahali. Rais aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan hapatikani kila wakati. Kumpata rais aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni baraka. Muda mchache sana amefanya kazi kubwa katika kila maeneo ya taifa letu hili. Nataka niwaambie, maandiko yanasema shika Sana ulicho nacho, asije mtu akatoa taji lako. Tumshike sana rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, sasa hivi ni saa 9, nataka niseme tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na serikali kuu, kwa maana uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Rais, kazi ambayo umeifanya nataka nikuhakikishie kura zitakuwa mwa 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 mwa. Asante sana Rais.